All the way to the interior.
Tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na hiyo, waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 wamekongamana kaunti ya Nyeri kwa maombi maalum. Waathiriwa hao ambao wanasema baadhi yao hawajawahi kufidiwa na serikali kwa kupewa ardhi ya kuishi kama wenzao, wamefanya maombi hayo maalum kuombea taifa liwe na uchaguzi wa amani. Mwanahabari wetu Clement Masombo yuko mjini Nyeri na sasa tunaungana naye moja kwa moja kwa taarifa zaidi. Masombo, habari ya asubuhi.
Njema sana Hadia. Ni kweli kwamba baadhi ya waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008 wanakongamana hapa katika kaunti ya Nyeri na miongoni mwa mambo ambayo tu watakuwa wakijadili ni pamoja na kufanya maombi spesheli ambayo watakuwa wanaombea taifa ili liwe na uchaguzi wa amani. Kumbuka kwamba zimesalia tu siku 19 kabla ya kuelekea debeni ambapo Wakenya watakuwa na ile fursa ya kuchagua viongozi ambao wangependa. Lakini nataka nizungumze na baadhi yao ambao wamefika hapa kwa sasa, watueleze lengo lao kuu la kuja hapa leo ni lipi. Shukran sana mzee, ukianza kwa kujitambulisha, unaitwa nani, umetoka wapi, na hapa leo hii kaunti ya Nyeri mmekuja kwa shughuli ipi?
Kwa majina ni Peter Maina Mutuota. Mimi ni mwadhiriwa wa vita ya postponed election, na tumehangaika muda mrefu, ijapokuwa sasa watu wanaonekanaga kama alisahaulika. Na nikiongea mi siongei kama chairman au treasurer, mi ni member tu wa kundi ya wale waliathirika. Mimi nikiongea kidogo tu ni kusema tumengoja, sisi tuliambiwa tutoke kwa kampu, tukatoka, hakuna pahali tulikuwa tunaenda, lakini hatuwezi kukaa kama tunaambiwa ati muda umeisha, umeisha. Tukaenda mtu tu kuhaso pahali anaweza kujishikilia. Sasa pahali tumejishikilia, hatukuvuja moyo. Tunakutanaga kundi letu lote, wale hawakufaidika kwa sababu hatukupewa hiki au kile. Tuliambiwa wewe kwenu ni pesa ngapi? Pahali unaweza fika ni shilingi 5,000, unapewa 5. Kama mimi nilikuwa na watoto 8 na wote ni ya kulipa shilingi 1,000 moja ndio nifike pahali naweza enda. Kutoka siku hiyo nimehazo na kusomesha watoto, tumehazo sana, lakini hiyo si tabu. Tunakaa tukigoja na tukisema Mungu akipenda siku moja tutakumbukwa na serikali. Sasa serikali tumeenda, tumeenda, hawajatukumbuka sana. Tukienda tunaambiwa, hata tukifanya maandamano tunachapwa. Tukifanya hivi tunaambiwa hivi. Saa ingine tukienda kwa mkutano wetu tunaambiwa msiende maandamano leo, endeni nyumbani, maneno yenu tumepea fulani ataendelea naye. Sasa imeendelea, sasa ni over 15 years. Sasa hii ni kuonyesha bado tunasahaulika tu. Lakini tulikuwa tunaambiwa ati election hii inakuja haitafanyika kabla hatujapata kitu. Tutakumbukwa. Sasa hata ndio tunajitokeza tena tuone wakubwa wetu watakuja kutuambia wamefika wapi na wakubwa, kama tumekumbukwa au kama maombi iko. Ni lazima tuombe, kwa sababu ni lazima tuombe hata kama hakuna maneno ya kuja juu ati ya kutafuta kitu. Maombi ni lazima tutafute, tuombe kwa sababu yale mambo yako hapa mbele yetu ni magumu na nchi inataka waombaji. Kwa hivyo tukikusanyana wote wale wenye tabu na tupige magoti tuambie Mungu tuko na tabu, usikubali tabu kama ile ikuje tena. Tufanye election yetu kwa njia mzuri, tuende tukalale, ni sawa. Kwa hivyo kuita Mungu si mbaya. Sasa ndio tuko hapa tukigoja wakubwa watatuambia nini.
Shukran mzee, usiondoke, niruhusu nikuzungumze na mama hapa pia. Mama, miaka 15 baadaye, zimesalia tu siku 19 kabla tuingie debeni tena. Umefika hapa leo, matarajio yako ni yapi? Hata tunaposubiri viongozi wenu kufika hapa, tunaarifiwa kwamba wameenda kufanya mkutano na mratibu wa eneo hili la Mlima Kenya pale ofisini kwake.
Mimi naitwa Janet Wanjiru Waite na nimetoka Nairobi. Mimi ni mwathiriwa wa 207 na zile siku tumebakisha ili tuweze kuingia kwa debe. Matarajio yangu kwanza ni tupige kura kwa njia ile inafaa, tuone hata kama ile serikali inayokuja wenye tunachagua watatushughulikia sisi waathiriwa wengine hata hawana manyumba na wengine waliwachwa wakiwa viwete. Tunatarajia tupige kura kwa njia ile inafaa na tuombe Mungu atuchagulie yule kiongozi anafaa kwa nchi, ili aweze kutuongoza kwa unyenyekevu na kwa njia ya kuogopa Mungu, ili kusije, hata tunaomba kusije kukawa na vita tena, kukuwe na amani.
Shukran sana mama. Na mzee, tukimalizia na wewe, ombi lenu kuu ni lipi kwa serikali, tukiangazia kwamba zimesalia tu siku chache tuende katika uchaguzi mwingine? Ombi lenu kuu kama waathiriwa wa zile ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 mwaka 2008?
Kama maoni ni kwangu na mimi nafikiria iko kwa kila mtu, si mimi peke yangu. Ningesema saa ile wahawa wakubwa wanaruka, wanachukua ndege hapa anaruka juu, hagojagi kesho na hahesabuagi siku, na inatumia mamilioni. Sisi wale waliobaki wakitukumbuka watutupie kitu. Washote wanasema wanaweza toa, hata nyinyi wote mnasikia wakisema nikiingia nitapea watu bure hii bure hii sijui nini. Hizo kwanza waanzie hawa walikuwa na tabu, tukirudi tutafute ile tutafanyiwa baadaye, lakini saa ya kwanza tu watupatie, watukumbuke kwa saa hii. Kama ningeulizwa hata ningesema leo watukumbuke saa hii ndio tuko pamoja kwa region, kwa sababu tumewekwa Nairobi na Central tumewekwa pamoja. Ningeomba sisi tumekuja watuambie ni leo. Hiyo ndio maono yangu, kwa sababu hawezi kuwa na pesa tu wanatuahidia. Kuahidiwa njaa haiahidiwa, na ukiahidia mtu umsaidii ati nitakupea kesho, hiyo kesho kesho. Na ndio imefanya hata tukue wenye tabu sana, kwa sababu tunakumbuka vile tulikuwa na vile mtu wako saa hii hajarudi, hajasimama. Kama ulikuwa na magari, kama ilichomwa huna, kama ilikuwa na nini huna. Na sasa ni kusomesha watoto tu tunasomeshaga, na sasa tumeanza kusomesha wajukuu, na hiyo wajukuu tena ni tabu tena kubwa juu ya tabu.
Shukran sana mzee na mama pale. Na hayo tu ni baadhi ya maoni ya wale ambao ni waathiriwa wa zile ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 mwaka 2008, na ombi lao kuu kwa serikali ni kwamba serikali waangalie kwa jicho la huruma, hasa tukihesabu tu siku chache kabla ya uchaguzi, na pia wanataka wale viongozi ambao wanatafuta viti vya kuongoza hili taifa la Kenya kwamba wawajibike, wahakikishe kwamba kabla ya kuahidi wa Kenya mambo kadhaa ambayo watafanya baada ya kuchaguliwa, basi waangazie wale ambao waliathiriwa na uchaguzi uliopita. Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Nyeri.
Naam, asante mwenzangu Clement Masombo. Nafikiri tutakuwa tunasubiri kusikia viongozi watakapohubiria kikao kile makongamano leo watakuwa wanazungumza yepi kuhusiana na hilo. Lakini tukiachana na hayo, mtazamaji, tuzamia hili ambapo